Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma zala hadithuna hawla mawdu' al-aqidatu al-islamiyya. Al-madda huwa al-aqidatu al-islamiyya, bimaana ilmu tauhid.
Al-Islami.
Wa qad wasalna fi mawdu' wadhaifu al-malaika.
Almalaika.
Wa hadha akhir khisatan fi wadhaifi fi wadhaifi al-malaika. Tumefahamiana? Katika kipindi kilichopita tulisoma wadhaifu malaika, ambayo mada hii hatukuimaliza na leo tunaingia kuimalizia, si ndivyo?
Ndio.
Kumalizia wadhaifu malaika ambazo zilizofanyaje, zilizobakia. Miongoni mwa wadhaifu wa malaika, tumefahamiana, as-salatu ala nabi wa ala almu'minin. Tumefahamiana vizuri, ni kumswalia na kumtakia rehma nani?
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ala almu'minin, na nani? Na waumini.
waumini.
Sawa eh?
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ala nabi taslima.
Ameanza na harfu gani?
Harfu tawkid.
Harfu taukidi, ambayo kwa upande wa nahau inaitwaje?
Kwa upande wa
Tufidu nini?
tufidu tawqif wa tahqiq wa tahqiq.
Tufidu ataukidi wa tahqiq.
Naam.
Yani tufidu taukidi wa tahqiq.
Naam.
Hadha lilmutahayyir baina baina al-amrayn ayyuhuma asahu, ayyuhuma, kwamba kwa yule ambaye anachanganyikiwa kati ya mambo mawili, lipi ambalo ni sahihi zaidi.
Baina al-amrayn. Asah.
Mathalan, mimi ninataka kwenda kwa noti, lakini sijui njia hii hapa nikipita itanifikisha kwa noti, au njia hii nikipita itanifikisha kwa nini?
Kwa noti.
Kwa hiyo niko katikati ya njia ngapi?
Njia mbili.
Ya njia mbili. La adri wala a'lam ayyuhuma asah, sijui wala sitambui ipi kati ya njia hizi ni nini ni sahihi.
Ayyuhuma ndio
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Ghafla ninamuona mtu anakuja ananiuliza, na anakuja alafu mimi ninamuuliza, ninataka kuelekea kwa noti, kati ya njia hii na hii, ipi njia ambayo itanifikisha kwa noti? Yule anasema, bwana, ukitaka kufika kwa noti pita njia hii hapa. Tumefahamiana vizuri? Hii njia itakufikisha moja kwa moja kwa noti.
Naam. Kwa noti.
Hii ndio njia iliyokuwa nini sahihi. Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Sasa ukija hapa, maana yake itakuwa ni nini? Maana yake ni kwamba kaanna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam saaluhu hal yambaghi alaina an nusalli alayka ya rasulallah, hivi sisi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu tunapaswa kukuombea na kukutakia wewe rehma?
Sallallahu alayhi wasallam.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Jawabu likaja, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwa hakika Mwenyezi Mungu na nani na malaika wake wanamtakia rehma nani?
Mtume Muhammad
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa kama hawa, ikiwa kama Mwenyezi Mungu, si ndivyo, pamoja na malaika wake wanamtakia rehma nani?
Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nyinyi mna jambo gani tena?
Mtume sallallahu
Kama Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad na malaika wanamtakia rehma nani?
sallallahu
Bwana Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu
Vipi nyinyi? Ndio maana ikaja ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima.
amanu alayhi wasallam.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Tena hapa inakuja tena nini?
An-nida
An-nida. An-nida ni harfu gani? Tufidu al-insha.
al-insha
Tumefahamiana? Wal-insha maana yake ni la yahtamilu as-sidqi, la yahtamilu illa as-sidqi.
la yahtamilu sidqa.
Tumefahamiana?
Naam.
Al-farq baina al-insha wal-khabar. Al-khabaru yahtamilu as-sidq wa yahtamilu al-kadhib. Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Wa al-insha la yahtamilu illa as-sidq.
Illa sidqa.
Walaha adawatun, walaha adawat.
Adawat.
Min adawati al-insha harfu taraji, la'alla, sawfa.
Taraj.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Wa wa qad wa wa in wa wa fi'lu al-amri wa fi'lu wala an-nahiya wala wala an-nahy.
Wa in wa nun tawkid. Naam. Al-amr. Amri.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Kullu hadha tufidu Tufidu Al-insha.
Tufidu al-insha.
Walidhalik min adawati al-insha harfu e, harfu ya, bimaana la yahtamilu illa e, illa sidq.
Harfu illa sidqa.
Tamam kida. Walidhalika jaa fi qawlihi subhana ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Taslima.
Tumeelewana vizuri? Walakin limadha khusisa hadha as-salatu ala nabi bidhikri almu'minin? Kwa nini imehusishwa hii salatu ala nabi na kutajwa nani?
Waumini.
Waaminio. Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Kwa sababu miongoni mwa sifa za waaminio, alladhina yu'minuna bilghaibi, sawa, wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale ambao kwanza wana imani ya nini?
As-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya Naam.
Ya ghaibu. Tumefahamiana? Lakini pia wanasimamisha swala ngapi?
Tano.
Swala tano, si ndivyo?
Naam.
Lakini pia wanatoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amefanyaje? Amewaruzuku. Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo hawa ndio wako katika mwongozo wa nani? Wa Mola wao, na ndio wenye kufanyaje? Na ndio wenye kufaulu. Ina maana salatu ala nabi, sawa, ihtifali bi maulidi sayyidina nabi alayhi salatu wasalam jaat litajdidi hadhihi al-ummatu al-islamiyya, imekuja kwa ajili ya kufanyaje?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Ya kuyatengeneza upya maisha ya nani? Ya umma wa Kiislamu. Tumefahamiana? Kutengeneza upya maisha na umma wa Kiislamu, bimaana nandhuru ila al-umuri al-atiya. Awalan as-salatu, sawa sawa, awalan as-salatu, awalan huwa tajdidu al-imani, ni kutengeneza upya imani zetu.
as-salat
Tumefahamiana vizuri kwa kufata misingi aliyotuletea nani? Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Sehemu ya pili, iqamati swala, ni kusimamisha nini?
Sala
Swala. Ina maana tutumie maulidi zetu kuzungumzia haya mapungufu ambayo yapo katika nini? Katika umma wa Kiislamu, ili tuweze sasa kurejea katika misingi bora aliyotuachia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ukirejea katika sifa za waaminio fi surati al-Mu'minin anasemaje? Alladhina yu'minuna qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kwamba wamefaulu waaminio. Wepi? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao kuna nini?
khashi'un khashi'un
Walladhina hum lifurujihim, sawa eh?
hafidhun,
Na wale ambao tupu zao wanafanyaje? Ina maana tuzungumzie mushkila tuzina, sawa eh?
wanazihifadhi. Naam.
Kwamba tunapata nafasi ya kusimamisha maulid, kuna matatizo ambayo yamepelekea kuuvunjia sifa za umma wa nini?
Wa Kiislamu
Umma wa Kiislamu, kwa sababu min khasaisi al-ummatu al-islamiyya al-ibtiad an kulli ma yudannisu, kama mnakumbuka fi ilmi almujtama, si ndivyo?
fi ilmi mujtama
Miongoni mwa sifa za umma wa Kiislamu ni kujiepusha na kila aina zinazopelekea kuchafua umma wa nini?
wa Kiislamu
Umma wa Kiislamu. Sijui tumeelewana vizuri. Al-ibtiad an kulli ma yudannisu, tumefahamiana vizuri, ni kujiepusha na yale yote yanayofanyaje, yanayoupunguzia sifa na kuuchafua umma nini wa Kiislamu.
al-ibtiad yudannis, uchafua umma wa Kiislamu
Miongoni mwa mambo hayo, adamu hifzil farji, ni kutohifadhi nini, wa kasratu zina, sawa, na kuenea kwa nini, wa intishari mushkilatu zina, na kuenea kwa nini, kwa zina.
kwa zina zina.
Tumeelewana vizuri.
Naam.
Lakini pia al-umuru al-iqtisadiyya, mambo ya nini, ya kiuchumi, yunfiqu wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Alladhina yunfiqun
Hapa ni masuala ya nini, ya kiuchumi, kwamba kuuza, kununua, kutengeneza, kuzalisha, sawa, kilimo. Haya ni mambo ambayo inatakiwa pia tunaporejea katika kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia tuangalie uchumi wetu kwa mwaka huu tumeutengeneza vipi na namna gani tunaweka misingi bora ya uchumi unaofanyaje, unaokuja.
sallallahu alaihi unaokuja.
Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Lakini jambo lingine nini? Binau ilaqati zawjia. Tumefahamiana ni kutengeneza mahusiano mapya na mazuri ya mfumo wa maisha yetu ya ndoa pamoja na nini, na familia zetu. Tumefahamiana vizuri. Leo katika mambo ambayo tunayakosea zaidi ni kuchukua nafasi kubwa katika maulidi, sawa, na kuzungumza mambo ambayo hayataalaki na umma wa Kiislamu, hayataalaki na umma wa Kiislamu, kwamba tunatumia muda mrefu zaidi Kuelezea sifa za watu badala ya kuelezea sifa za nani?
Wa Kiislamu
Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatumia muda mrefu zaidi kwenye anashidi, hatukatazi, sawa, hatukatazi nini? Kasida, lakini muda mrefu tunautumia kwenye anashid, kasida, pasina kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani aliishi, namna gani alivyotengeneza jamii yake.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tumeelewana vizuri?
Naam. Naam.
Msije mkanukuu vibaya kwamba anapinga maulidi. Hatupingi maulidi, lakini namna gani tunatakiwa tufanye, tusherehekee maulidi zetu. Tumeelewana vizuri? Sasa lengo la hii ndio maana imekuja ya ayyuhalladhina amanu, haikuja ya ayyuhal muslimun, imekuja ya ayyuhalladhina amanu.
Amanu. Imekuja amanu.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Amanu maana yake nini? Hawa amanu kwa maana kwenye iktisadi wako vizuri, sawa? Kwenye elimu wako vizuri, sawa? Kwenye afya wako nini?
Vizuri.
Wako vizuri. Tumeelewana vizuri? Kwenye nini tena? Kwenye huduma za jamii watu wako nini?
Huduma za jamii wako vizuri.
Wako vizuri. Tumefahamiana?
Naam. Kwenye sala
Na kwenye sala pia watu wako vizuri.
vizuri.
Leo sisi Waislamu hata kuweka kile kilimo cha nini? Cha kuku tunashindwa. Kilimo cha nini?
Cha kuku.
Cha kuku, kuanzisha kilimo cha kuku tunashindwa. Tumefahamiana vizuri? Tungejiwekea kwamba kila mwaka tunapotaka kuihtifali, sawa, Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaangalia tunahitaji hospitali, ndio tunahitaji hospitali, basi tumwadhimishe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutengeneza nini?
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hospitali. Sawa?
Naam.
Majalatu siha, majalatu taalimi, tumwadhimishe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutengeneza shule.
Shule.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Kwa utaratibu huo na imani tutapiga hatua. Lakini tunaweza tukakutana kuanzia saa 2 mpaka alfajiri, alafu muulize mtu umejifunza nini katika maulidi hii? Utasikia tu yule bwana anaghani vizuri kweli kweli yani. Sisi tumeelewana vizuri, anaghani kweli kweli aisee. Umemsikia anapiga rasdi zile na hawandi hatari sana. Wa baadaye
بعدين ما فاس ما فيش حاجة
mafish haga kullina ghalbani. Sawa?
قلبني
Kuna mtu hajaelewa hapo?
mpaka jasho.
Ikate.